Eminem bro.
Huyu awe mke wako wa kumuoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu.
Mimi Agape Aldo Mtweve
Na kupokea wewe Daudi Dickson Mwinuka
nakupokea wewe Daudi Dickson Mwinuka.
uwe.
Asante sana DJ wangu, DJ
All of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. And give your all.
Tuko nyuma ya muda, kwa hiyo tutaendelea na shughuli yetu nzuri kabisa. Napenda niwasalimieni. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo hivyo tunambariki Mungu wetu sana kwa ajili ya neema hii, kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo kila mtu amependeza. Sibudi Mwinuka, karibuni ndani ya ukumbi wetu.
Nakaza mwendo.
Namna hiyo. Asante sana DJ, asante sana DJ. Jamani, makofi na vigelegele vingi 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 vingi. Kwa kweli wazazi jamani, hawa ndio wageni waalikwa wa bibi harusi wetu jioni ya leo. Wazazi wa bibi harusi wetu, karibuni ndani ya ukumbi wetu.
Yale maneno yasemayo
Twende, twende.
natamani kuwa kama yule
Faster, faster, twende, twende, twende.
aliyekamilika.
Faster, faster.
Nimeshafanya mengi, ubadili faida haipo, bora nimpe sifa Mungu, baki na amani moyo, mengine ni ushamba.
Wow. Pendeza sana. Kipaja kimepata mkunaji hapo. Twende, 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 twende. Tanua, tanua hapo, tanua hapo katikati. Tanua hapo katikati. Tanua, tanua, tanua tuinue. Twende DJ.
Wanaona, ona wakihangaika tena mioyo yao ikaburudika, ukisimama nafasi.
Niachie mama, niachie mama. Mko vizuri sana. Kiukweli mmependeza, mmependeza sana, hongereni sana. Hebu mwapungie mikono wageni waalikwa. Makofi basi na vigelegele jamani. Namna hiyo. Tunamshukuru Mungu wetu sana, tunajua ni neema tu wala si akili zetu kuwepo humu ndani jioni ya leo. Nani anafikiri ni akili yake? Hamna mwenye akili yake, maana wengine si ndio eh? Basi bila kuchukua muda naenda kumkaribisha bwana harusi wetu jamani ya leo. Daudi, chukua nafasi baba. Ukumbi huu ni kwa ajili yako baba.
Baba hivyo hivyo. Yeah. Yeah. Hivyo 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 baba. Shughuli ni watu na watu ndio sisi. Tendee haki baba siku yako. Mtendee haki baba. Wow, wow, tunawasha moto. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Asante sana, asante sana DJ. Asante sana DJ. Jamani, Daudi amenimaliza nguvu. Kwa ajili ya Daudi. Asante sana. Basi kama kawaida, ukitaka kwenda kupiga simu usiende kule. Unatoka hivi hapo unaingia hivi. Kule ndio unaenda kupiga simu yako, unaenda kusoma message, kila kitu. Wenyewe simu zenu zinawasumbua sumbua, basi mnaweza mnaenda hivi hapo mnaenda hivi. Unaenda kupiga simu kule, unatuma message, kila kitu. Ukitoka hivi unaenda tu nyuma hapo. Namna hiyo. Si mmenielewa? Si ndio? Tuko wanawake wengi sana, lakini huyu mwanamke wa leo ndio malkia wetu wa nguvu, alafu ndio mwanamke haswa leo. Makofi na vigelegele. Asante sana, naenda kumleta Agape, bibi harusi yetu. Karibu ndani ya ukumbi mama, naomba ujiachie kwa sababu ni siku yako hii, hapo haijirudii. Wakati huo wageni waliko, tafadhali kwa heshima kubwa na taazima, naomba tuketi hapo, endelea kufurahi hapo hapo, jitikise hapo kwenye kiti, jisugue sugue hapo, usisimame kwa sababu utaharibu mkanda kwenda kwenye shera la mwenzio. Una amani? Nipigie makofi basi kama una amani. Kwa sababu ninaongozwa na Roho, lazima nitii kile Roho anachosema. Kama nimekukwaza, naomba unisamehe kwa sababu mbingu hutaiona. Bibi harusi wangu, naomba uingie ndani ya ukumbi wakati huo. Hivyo hivyo.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo walijua ukisimama wewe na malkia,
Wow, makofi na vigelegele.
kwa nini na wewe ubaki kuwaona vyeo ameweka
Pokea mkeo huyo sasa. Hivyo hivyo. Asante sana. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Asante sana. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wageni waalikwa. Daudi, mchukue mke wako. Asante sana jamani. Si mmeona eh? Jamani, mambo si mazuri. Mambo si mazuri jamani. Shughuli ni watu na watu
Umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
sana. Daudi, Mr. and Mrs. Daudi, si ndio? Wapungieni wageni waalikwa mikono. Wapungieni wageni waalikwa mikono. Asante sana. Maana tunajua bila wageni waalikwa hamna kinachoenda, si ndio eh? Wageni waalikwa mkisusa kuna sherehe. Kwa hiyo tuna Shukuru Mungu kwa ajili ya wageni waalikwa. Alafu bila kusahau jamani, jiambie mwenyewe, sema mimi nimependeza. Hey, alafu mtazame tena jirani yako mwambie umetabasamu. Hey, unajua wengine ukiwaambia umetabasamu ndio wanaanza kutabasamu kwa sababu huwa wanakuwa wamenuna tu muda wote. Ndani ya ukumbi wetu basi hatuwezi kuanza bila maombi. Tumeanza na Mungu, tutaendelea na Mungu mpaka mwisho wa siku tutaishia kwa Mungu. Si ndio maana yake jamani? Basi namkaribisha kama kuna mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, sijui nani, dikoni, yoyote yule ambaye anaye.
Asante Bwana kwa ajili ya saa hii Mungu, tuko mbele ya ukumbi huu mfalme mwema. Asante Bwana majeshi kwa ajili ya wageni wote, asante kwa ajili ya mabibi yako, naomba na kushukuru. Amen.
Amina. Makofi na vigelegele kwa ajili ya maombi jamani. Karibu sana Daudi, uwatambulishe wazazi wako. Tuko hapa lakini hatuwajui, hatujui mama ndo yupi, baba ndo yupi. Tunataka tuwafahamu ili tuweze kuendelea vizuri. Karibu sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Wakubwa shikamoni, wale wenzangu na mimi habari. Asante. Nichukue nafasi hii nzuri na ya kipekee sana kumtambulisha kwenu mke wangu kipenzi ambaye moyo wangu ndio umetulia hapo.
Asante sana baba, ndio sema sema. Hivyo hivyo.
Namtambulisha kwenu Agape Aldo Mtweve. Huyu ndo my DJ tafadhali. Huyu ndiye my sweet wangu.
Hivyo hivyo.
Nampenda sana. Nafasi ya pili nimtambulishe kwenu mama yangu mzazi,
Ndio.
Mama Daudi. Naomba usimame upunge mkono.
Hivyo.
Asante. Nimtambulishe tena kwenu, samani, usiwe na wivu, nina mke mkubwa, kwa usije ukajisikia vibaya mama. Naomba nimtambulishe mke wangu mkubwa, bibi yangu mzaa mama. Huyo ndio bibi mzaa mama, ndio bibi niliyebakia naye. Haleluya. Naomba nitambulishe dada zangu wawili hawa.
Si mchezo.
Amina. Huyu aliyevaa gauni la bluu ndo wa kwanza kwetu.
Jamani, kipenda kimepata mkubali. Wow. Namna hiyo.
Asante.
Nimeipenda hiyo.
Anayefuatia hapo ni wa pili nyumbani kwetu, ndio nafuata mimi kutoka yeye pale. Nawapenda sana dada zangu. Naomba nitambulishe shangazi yangu popote alipo, naomba asimame apunge mkono. Asante. Nitambulishe kwenu mama zangu wadogo. Hao wawili ndo wa mwisho kwa kina mama. Nawapenda sana mama zangu. Nitambulishe kwenu mjomba Doto. Huyo anaitwa mjomba Doto. Naomba nitambulishe kaka yangu anaitwa Nobi Gabriel, popote alipo asimame.
Nitambulishe mdogo wangu anaitwa Happiness Gabriel. Naomba nitambulishe shangazi yangu Seve. Huyo ni shangazi yangu. Nina shangazi mwingine pale, Mama Jose, naomba asimame naye apunge mkono. Amina. Naomba nimtambulishe dada yangu ambaye tumekuwa wote, tumecheza wote, tumesoma shule moja na ni majirani pale Sai. Sasa hivi tusi tumehama tuko Itua, anaitwa Tuse. Simama upunge mkono. Asante. Naomba nitambue uwepo wa balozi kutoka Itua. Asante. Huyu ni balozi nilikokuwa naishi Itua, ndio balozi wangu. Nashukishe wazee wa kanisa mahali pale ninapoabudu. Naomba wasimame wapunge mikono. Mwingine yule mlangoni kule, punga mikono. Mungu awabariki sana. Naomba nitambulishe. Karibu sana. Asante. Asante. Pia naomba nitambulishe mama zangu kutoka Sai, kutoka Itua.
Waheshimiwa wageni waalikwa, huyu Daudi ni mtumishi. Agape, umepata mwanaume handsome boy, kwanza hongera. Alafu umepata mwanaume ambaye ni mtumishi, hongera Agape. Wanaume wazuri namna hiyo, hapo wanaume wao sio watumishi. Ni kuomba usiku na mchana. Unaomba usiku, mchana, asubuhi, baadaye sijui saa ngapi. Wewe muda wote unakuwa ni muda wa kufanya maombi, hata muda wa kufanya maendeleo hauna, ni maombi tu. Agape, hongera sana. Najua huyo mwanaume utamlinda vizuri, utamtunza vizuri, lakini ninachoamini mimi katika moyo wangu, bila maombi huwezi. Wanaume wazuri wa namna hiyo unatakiwa kuwaombea sana Agape. Sio unafukuzana naye hapa na hapa. No, inatakiwa maombi, unasugua goti. Sio unakaa tu unalalamika kwa majirani, majirani hawana msaada. Yesu peke yake ndo ana msaada. Basi tunashukuru sana Agape mama, kamata maiki taratibu, taratibu. Yaani polepole kabisa, afu tuta.
Wadogo, habari za sasa hivi? Sijambo. Napenda kumtambulisha kwenu mume wangu mpendwa, nimpendaye, apunge mkono.
Asante sana. Wow, hivyo hivyo Agape, lazima uongee ukweli. Chombo hicho umepata.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumtambulisha kwenu mamangu mpendwa aliyenizaa, asimame apunge mkono. Akina baba zangu wadogo wengine wasimame. Shangazi yangu asimame. Mdogo wangu asimame. Shangazi yangu, mama yangu aliyenilea mpaka nimefika hapa, asimame apunge mkono. Na mjomba wangu anaitwa Doto, asimame, amenilea jamani. Na dada zangu wale pale jamani, wasimame.
Haya, safi sana.
Na mchungaji wangu asimame.
Asante sana.
Wazee wa kanisa wasimame. Amen.
Asante sana jamani. Naona Agape Ametambulisha ndugu zake. Wakati nimekaa hapo, Roho Mtakatifu akawa ananiambia Agape ni mwanamke mnyenyekevu sana. Kujibu maombi yake. Si ndio jamani eh? Maana kuna wengine hapa mnaomba maombi ya ajabu. Mpo hapa? Mnaombaje? Mnaomba hivi. Ukiwa na umri wa miaka 19 mpaka 20 pale, unaomba Mungu, naomba unipe mwanaume ambaye ni mkurugenzi wa benki, ni wa TRA baba. Mungu, umefunga unaomba maombi ya hivyo. Mungu nipe mwanamume ambaye ni mkurugenzi wa benki, anafanyia TRA, sijui meneja wa bima, sijui nini. Jamani, umri ule ukiisha sasa, miaka 30 ndio unaenda 35, hajaja. Unamwambia Mungu, namtangua yale maombi. Naanza sasa hizi, Baba wa mbinguni, naomba unipe Mungu mwanaume yote nitamuogesha. Mpo hapa? Maombi mnabadilisha badilisha. Jamani, mnatakiwa muwe na msimamo kama Agape ili Mungu akujibu kwa wakati. Usimchanganye changanye Mungu ukajichagulia wewe unachotaka. Eti Mungu naomba mkurugenzi. Utampata wapi mkurugenzi? Sugua maombi, muombe Mungu ukimtegemea yeye peke yake kama Agape alivyofanya, na ndio maana Mungu amempa mume wake Daudi handsome boy kwa wakati, jamani, kwa wakati hajamcheleweshea. Makofi na vigelegele. Jamani, maharusi wetu, msimwache Yesu. Msimwache. Marekebisha, si ndio jamani? Hapo kitu kingine sio majirani wala balozi. Sawa. Lakini sio jirani yako wala mzee wa kanisa wala balozi sijui nini. Eti umeokoka hapo unaenda kwa balozi. Balozi mwenyewe mnywa pombe, unaanza kumwambia mume wangu amenifanya hivi na hivi. Anatoka pale anasema yeye na walokole na wenyewe wanatuchosha. Basi makofi na vigelegele. Asante sana. Wakati huu ninaomba maharusi wangu mpande pale juu taratibu mkakae pale. Wakati huo naomba walioandalia kwa neno. Kama kuna mtu anaendelea kwa neno kwa ufupi. Tusichukue muda sana. DJ, nafikiri nimeeleweka. Hamna mtu ambaye anataka kuongea lolote. Upande wa Daudi lazima atoke mtu aongee kitu. Upande wa pale lazima atoke mtu aongee kitu. Kwa hiyo naomba nianze na upande wa Daudi. Karibu aliyeandaliwa kwa ajili ya kuongea lolote jioni ya leo. Hatuwezi kuacha mtoke bila kuongea kitu. Asante sana.
Sana sana. Napoona mkusanyiko namna hii, ninamshukuru Mungu wangu. Ninamshukuru Mungu ameniongezea Agape. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui niseme nini, mchungaji amemaliza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimefurahi sana. Daudi baba, ninashukuru. Asante wachungaji, asante wazee wa kanisa, vijana. Bila kubeba Daudi asingempata Agape, tukaongezeka kwenye ukoo akina Mwinuka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninamshukuru Mungu sana. Asante babangu Daudi. Nina kawimbo kadogo sana, naomba mnipe ruhusa jamani, nifurahi. Kukosa ndugu msamehe, usimtusi wala kuonye.
Asante. Jamani, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua anti yake Daudi amefurahi, amefurahi, amefurahi jamani, amefurahi mpaka machozi yamemtoka. Lakini ni kwa furaha na ni kwa utukufu wa Mungu, si ndio jamani? Unajua Mungu ameumba vitu viwili, utake ukatae. Mungu ikikushika nani, kwa mfano kama msiba inakuwaje? Unavyoharibu yaingie kwenye moyo wako, yashuke tena yakae kwenye ubongo wa nyuma, kwa sababu nyewe mnasahau nyie. Ubongo wa nyuma uhifadhi hayo maneno mazuri kabisa ambayo shangazi amekwambia. Shangazi amekuimbia hapa, ametoa hadi machozi, alafu nije nisikie sijui Daudi mke wake, sijui Daudi. Nikimwona huyo binti anakovu Daudi, kama hujui mimi ni afisa.
Wa Agape jamani. Karibu sana mwalimu. Wow.
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda kumshukuru sana binti yangu Agape Aldo Mtweve kwa kutuletea heshima nyumbani kwetu, kwa kina Mtweve. Tunasema Mungu akubariki binti yetu, maana umekuwa ni mfano sasa hata kwa wengine waliobaki. Pia tunapenda kumshukuru mkwe wetu Daudi Dickson kwa kututunzia hii heshima. Haukuweza kumdhalilisha binti yetu, umeweza kututunzia heshima. Kwa kweli tunakushukuru sana mkwe wetu, Mungu akubariki. Anayempenda Mungu, ambaye ana hofu ya Mungu, naomba umtunze kama alivyoweza kusema askofu pale kanisani. Mthamini, mjali, uwe ni mtii kama ambavyo umekuwa ni mtii huko nyumbani. Naomba uendelee na ile tabia ya unyenyekevu, mnyenyekee mme wako, mpende, muombee atokapo aingiapo. Uwe ni mama wa mfano. Siku zote nilikuwa nasema mwanangu, natamani uwe mama wa mfano kwa watu wote, watakapoiona ndoa yako wakaseme hakika binti yule ana Mungu. Ndivyo ambavyo ninapenda kuona siku zote za maisha yako ukaonekane ni mwanamke ambaye ana Mungu, mwanamke anayempenda Mungu. Ukimpenda Mungu kila kitu utapata hapo, ila ukimwacha tu Mungu mwanangu, hakuna kitu tena, hautapata faida yoyote. Hautamuona tena Daudi kama ni mzuri utakapomwacha Mungu. Mungu ndiye anayetupa neema ya kusonga mbele, anayetupa neema ya kuendelea kuwapenda waume zetu. Kwa hata wewe utakapoendelea kumshika huyu Mungu na kumtumikia Mungu wa mbinguni aliyekufikisha siku ya leo, maana unajua si hali ya kawaida kufika hapo ulipofika. Unatambua vizuri kabisa mwanangu, umefika ni kwa neema ya Mungu tu. Kwa hiyo usimwache Mungu. Piga magoti kila siku, muombe Mungu. Mwambie asante Mungu kwa zawadi ulionipa. Ishikilie zawadi hiyo amekupa Mungu. Usimchezee Daudi. Ukamchezea ukamwacha huko, watamuokota watu wengine. Utabaki unajuta kwamba nimeipoteza zawadi ambayo Mungu aliweza kunipa. Ishikilie hiyo zawadi mwanangu. Mungu akubariki sana. Daudi, shangazi yangu.